Nguvu. Kwa sababu gani? Unamfahamu aliyekutuma ni nani, hutaogopa. Yesu akikutuma mahali hutaogopa. Nguvu za Mungu. Maana tunaangalia kama ni kujazwa au kutiwa nguvu za Mungu kwenye kusudi uliloitiwa na Mungu au nafasi uliopewa kuitumikia. Nguvu za Mungu. Tuangalie kuhusu kujazwa nguvu za Mungu. Kwa nini tunataka kujazwa nguvu za Mungu? Kidogo ni somo pana. Wakolosai. Kabla ya Wakolosai tuanzie Zaburi 105. Zaburi ya 105 ule mstari ni wa 4. Neno la Bwana linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtake Bwana na nguvu zake, tafuta uso wake siku zote. Ayubu 22:21 akasemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo na nini hayo mema mengine yote atakapokujia. Tafuta uso wa Mungu siku zote, anakujaza nguvu. Kwa nini anakujaza nguvu? Uko kwenye kusudi, unatumikia nafasi, alafu umepewa mamlaka na sheria unaijua. Hauko chini ya sheria, maana unaifahamu sheria. Asubuhi umefundishwa hatuko chini ya sheria. Kwa nini? Unaifahamu sheria. Huvunji sheria maana unaifahamu sheria. Kwa nini? Wewe ni kuhani, wewe ni mfalme. Ndio maana adhabu yako wewe unapigwa na Mungu. Anayewahukumu watakatifu ni Mungu, wala si shetani. Ni Mungu mwenyewe. Ukikosea Mungu mwenyewe anakuadhibu. Na adhabu ya wafalme, wewe ambaye umetaka kuwa mfalme, adhabu ya mfalme ni tofauti na watu wengine wa chini. Kama hujui, adhabu ya mwanajeshi ni tofauti na adhabu ya raia wa kawaida. Hata ukifungwa, kifungo utakachofungwa mwanajeshi uliyeasi ni tofauti na raia aliyeasi. Unawafunga watu kimamlaka, na wewe ukikosea unafungwa kimamlaka. Ukitaka kujifungua, utajifungua kwa mamlaka yale yale. Ulifungwa kwa mamlaka, fungua kwa mamlaka. Ndio maana Mungu hapa anamwambia Daudi, umtake Bwana na nguvu, alafu tafuta uso wake siku zote. Leo na wewe kama utafanya hivi, kuna vitu nitakwambia, tutapunguza tu kidogo. Kama tutarudia ili somo tutafanya hivyo kutokana na mambo ambayo yako mbele hapa na muda. Mtake Bwana na nguvu zake, utafute uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu zake na hukumu za kinywa chake. Enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo wateule wake. Yeye Bwana ndiye Mungu wetu duniani mote, na hukumu zake. Na hukumu zake. Anawatazamisha wana wa Yakobo, wana wa Israeli, na anawatazamisha wana wa Ibrahim. Umefundishwa kuhusu agano limefanyika kwa Ibrahim, limefanyika kwa kina Israeli ambaye ni Yakobo. Kwa nini tunajifunza kuhusu kutiwa nguvu za Mungu? Niwahi mbele kidogo ili tuweze kujua kwa nini tunajifunza kuhusu kutiwa nguvu za Mungu. Wakolosai 3. Wakolosai 3. Wakolosai 3. Wakolosai 1:13, samahani. Wakolosai 1:13 hadi Hadi ule mstari wa 19.
Neno la Kristo linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Twende kidogo taratibu. Naye ametuokoa katika nguvu.
Katika nguvu za giza,
Kwa nini?
akatuhamisha na kutuingiza
Ili akuhamishe na kukuingiza
katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye
ufalme wa mwana wa pendo lake. Yesu kama alivyokuwa, ili na wewe uwe kama yeye. Madaraka ya Yesu aliyokupa, kwa sababu ilitekwa, anakuhamisha, anakuhamisha. Ulikuwa mtu wa madeni, anakuhamisha kutoka kwenye madeni, alafu akuingize kwenye faida. Ulikuwa kwenye utasa, anakuhamisha kutoka kwenye utasa uwe mwana, uwe mama wa watoto wengi. Anakuhamisha kutoka wapi? Anakuhamisha katika familia ya umaskini ili asimamishe utajiri pale ambako hapakuwepo utajiri. Anakuhamisha katika familia isiyokuwa na viongozi, alafu anakuingiza katika familia yenye viongozi watakaomiliki taifa. Anakuhamisha kutoka wapi? Kwenye taifa lililokuwa lina aibu, lakini anakuingiza kwenye taifa litakalosimamisha kusudi la Bwana. Why? Because you stay in your position effectively in the right time. Unatumika kwenye kusudi lako, kwenye eneo lako vizuri na kwenye muda unaotakiwa, kwa sababu hakuna kusudi lisilo na muda. Ukiona unateseka mahali na sio kusudi la Mungu, ama kimbia, toka upesi. Ukiona kwenu hawataki kutoka, toka, kimbia. Wakikuhitaji watembelee, wasalimie, mpaka harufu itakapojaa kwako, harufu ya manukato. Ikijaa harufu ya manukato ya nguvu za Mungu, rejea nyumbani. Mwanangu, mbona huko nyumbani? Natafuta kujazwa nguvu za Mungu, ninukie harufu ya manukato. Nikirudi mtajua mimi ni nani kwenu. Usione umechelewa, hujachelewa, ni kwamba hujafunguliwa. Ufahamu ukifunguliwa, hata kama alisimamishwa nani akuzuie? Lazima utapenya tu. Kwa nini? We ni rungu la Bwana, we ni upanga wa moto, we ni mshale ulionolewa, we ni mundu ya kupuria. Kwa hiyo wakisimama na upanga, unasimamisha upanga. Wakikaa mbali, unasimamisha mshale. Wakisogea karibu, wewe ni mkuki. Wakikaa karibu, wewe ni nyundo. Wakikaa karibu, wewe ni rungu la Bwana. Sanduku la nguvu za Mungu ina silaha zote. Ndio maana kwenye Waefeso akasema, jaza podo lako nini? Mishale, si ndio? Podo ni moyo wako. Podo la leo ni moyo wako. Mishale ya kwako ya leo ni neno la Mungu. Hilo neno likikaa, utampiga aliyoko Marekani anayekusumbua. Kwa nini? Unamwambia imeandikwa Isaya 57:19, amani amani na waumbia matunda ya midomo yenu, amani amani, aliye mbali na aliye karibu nitamponya. No difference. Uwe mbali uwe karibu, hakuna utofauti kiroho. Pataneni tu, pataneni tu. Aliyoko Australia ukimpigia simu akasema leo tufunge mpaka familia yetu ibadilishwe, Mungu yuko katikati yenu, Tanzania na Australia. Anajua kuna kuhani Australia, kuna kuhani Tanzania, wameungana wawili, wanachotaka nisimame katikati yao. Anavuta mishale ya huku, anavuta mishale ya huku, alafu ananyoshea kwenye engo. Hujajua Paulo hakupiga ngumi hewa. Paulo hakutumika kwa hasara. Paulo hakurusha mishale yake wapi? Alilenga shabaha.
Na ndio maana anasemaje? Sikuja kujitaabisha kwenu, sikuja kuwataabisha. Anashuka, anafanyaje? Kwa sababu alijua kuna wakati wa njaa lazima ashibe kuhani wa Bwana. Ayubu 18 mstari wa 5 mpaka wa 21. Hapa ndio utajua ya kwamba unahitaji nguvu za Mungu na ndugu zako na familia yako. Maana kama ni mikono imefungwa, kama ni miguu imefungwa, kila kitu. Ayubu 18:5 mpaka 21. Hatusomi yote bali tutapitia kama njia.
Nasoma katika jina la Yesu. Naam, mwanga wa waovu utazimika, wala mwali wa moto wake hautang'aa. Mwanga hemani mwake itazimishwa, nayo taa iliyo juu yake itazimishwa. Hatua zake za nguvu zitasongwa, na shauri lake mwenyewe litamwangusha chini. Kwani ametupwa katika wavu na miguu yake mwenyewe, naye huenda juu ya matanzi. Tanzi litamshika kisigino chake, na mtambo utamgwia.
Bwana asifiwe. Tutaangalia kimoja kimoja. Mwanga wa waovu utazimika. Maana yake nini? Nuru ulioivaa wakati hujatenda dhambi itadumu. Ukitenda dhambi inazimika. Mwanga wa biashara yako ukitenda dhambi, biashara, nuru iliyoko kwenye biashara inazima. Wateja kama walikuwa 20 wanapungua kimo. Ndio maana anasema mwanga wa waovu utazimika. Utasema nyota yangu imechafuka, imezimwa. Tafuta uso wa Bwana kila saa, atakutia nguvu. Ni kama taa inapowaka, iking'aa sana hawatasogelea, wala mwali wa moto wake hautang'aa. Mwali wa moto wako, maana yake hata ukiomba yale maombi hayajikiti kwenye kusudi husika, hayapenyi. Utaomba leo, utaomba kesho, lakini moto wa maombi yako haing'ai, haiwatishi maadui, haina mamlaka wala kusudi. Mwanga hemani mwake utakuwa giza. Hema yako ni ipi sasa hivi? Kibanda chako unaweza ukaifanya hema ya Bwana. Sasa mwanga wa hema yako itafanyaje ing'ae? Asubuhi nikiamka nasema neno, imeandikwa, nitabarikiwa niingiapo, wewe hema langu. Imeandikwa hivi, sitakiwi nitoke kwenye mlango huu bila sijabarikiwa. Unarudi tena kwenye kibanda chako, wewe kibanda, imeandikwa kinachotakiwa mwisho wa mwezi sio 200, sio faida ya 300. Inatakiwa wajue ya kwamba hata kwenye mboga Mungu yupo. Haujafundishwa kwamba Mungu anaviinua vitu vinyonge, aviaibishe vile vitu vyenye nguvu, vile vitu vidhaifu anavitia nguvu ili kuviaibisha wenye nguvu. Kwa nini unadharau biashara yako ndogo? Unamdharau muuza karanga wakati wewe uko nyumbani huna chochote unachoingiza. Yupi mwenye akili? Mwenye digrii aliyekataa kazi ya kuajiriwa wakati hana kibanda, au yule mwenye kibanda anayeuza? Yupi msomi? Una digrii, umekaa nyumbani, umekataa mshahara wa 500,000 labda au 200,000, lakini mwenzako yuko pale ana kibanda anaingiza 20,000 kwa siku. Kwa mwezi shingapi? 600,000. Wewe mwenye digrii kwa mwezi Wazazi wanakulisha, hawakulishi, hawajapoteza masomo.